أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo twataka kuhatimisha unwani tulikuwa twaizungumzia katika masala ya Ibilisi na shetani yanayohusiana na zile alizomkuwa Mwenyezi Mungu khutuwati ash-shaytan. Yana tulisimama kwenye nukta ya kimsingi ambayo ndio ya kumaliza na kupiga msasa, ni ile tuliyoiamkua siyaq au msuko wa aya au mazingira yaliyoelezewa neno hili la la tattabi'u khutuwati shaitani. Tukianda na aya mbili ambazo zina siyaki moya takriban, aya ya Suratul Baqara 168 na aya ya Suratul An'am 142, zote hizi zimeeta jumla hii ya kutukataza kufuata hatua za shetani katika mazingira twaweza kuyafupisha ya mambo yanayohusiana na tumbo. Yanayohusiana na nini? Na tumbo. Nikinena tumbo na maanisha kula. Utakuta mathalan Mwenyezi Mungu atuambia ya ayuhannasu kulu, kulani, mimma fil ardhi, zitu zinazotoka kwenye ardhi au zilizomo kwenye ardhi, halalan tayyiba, ambao ni za halali na ni zizuri. Kisha akatwambia wala tattabi'u khutuwati shaitan. So utakuta hapa siyaqi ni siyaqi ya nini? Ya chakula, siyaqi ya tumbo. Vile vile katika Suratul An'am, baada ya kuzungumza masala ya wanyama, akaja akatwambia kulu mimma razakakumullah wala tattabi'u khutuwati shaitan, kulani zile alizowaruzuku Mwenyezi Mungu, lakini musifuate hatua za nani? Za shetani. Hii ni siyaki ya kwanza yataka tusimame nayo katika masala haya. Wanazuoni watuambia vipi? Wanazuoni wa tafsiri wanena chakula ni muhimu sana na ni dharura katika maisha ya mwanadamu, Hawezi kukikosa. Chakula kwa mwanadamu sio tu ni katika mambo muhimu wala ni katika mambo ya dharura, bali ni katika mambo ayahitaji mara kwa mara. Kuna wenye kula mara mbili kwa siku, kuna wenye kula mara tatu kwa siku, kuna mpaka zaidi ya hapo. Si kitu cha kufanywa wiki mara moja, si kitu cha kufanywa mwezi mara moja kama mengine. Yako mengine ya dharura, lakini unaweza kwa utafanya mara moja tu kwa wiki ukatosheka. Lakini chakula si masala ya utakula wiki mara moja. Pata masala ile Mungu hakukupa huwa masala mbali yale, si matakwa yako. Lakini mwenye nacho huwa akila mara tatu mpaka mara nne kwa siku. Kwa hivyo ni kitu mwanadamu anachoishi nacho mara kwa mara. Hiyo ni nukta ya kimsingi nataka muiweke kwanza. Pili, wanazuoni watuambia huyu mwanadamu maumbile yake, mwili wake watengenezwa na zitu zaitwa cells, khalaya. Na kila kitu alichonacho mwanadamu katika mwili wake, ikiwa ni nyama, ikiwa ni damu, ikiwa ni mifupa, ikiwa ni chuma, ikiwa zile element zinaotajwa na wataalamu zinaounda mwili wa mwanadamu, zote zile mwanadamu azipata kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye chakula. Ndio utakuta utaambiwa kama huna vitamin fulani katika mwili wako utaka upate chakula fulani, kama huna vitamin fulani ataka upate sijui tunda fulani na nini fulani. Sasa Fakhrur Razi katika baadhi ya maneno yake anena ni kwamba kumethibiti kielimu na kisheria, kielimu yani kisayansi, na kisheria yani kidini, kwa dalili za kidini, kwamba chakula sio tu cha muathiri mtu katika muundo wa mwili wake, bali chaweza kumuathiri mtu mpaka katika mienendo yake na maadili yake, mpaka katika maadili cha athiri chakula. Na wakatoa baadhi ya dalili na hadithi ambazo sitozizungumza katika kipindi hiki, yatakuwa marefu maneno haya, lakini nataka tutukue hii misingi tu. Sasa mahala pa kwanza anapoteza shetani, ateza kwenye chakula. Chakula huteza vipi shetani katika hatuati zake? Kwa sababu chakula zamani zamani huko, tena si zamani za miaka 100 wala miaka 200, maelfu ya miaka, pengine watu wote walikuwa kila mtu akilima mwenyewe. Walipokuwa watu mkatiti, kila mtu una kishamba chake, kila mtu una kitaro chake, ilikuwa kila mtu hula kile afanyacho nini alimacho, hahitaji pesa kupata chakula. Lakini leo ulimwengu umekuwa muaqad, hakuna kila mtu amiliki chakula. Hizi mbio nyingi tunazoenda kwenye maisha na kuzengia senti, lengo kubwa la kimsingi la kwanza ni kutafuta nini? Riziki. Liko la pili, lakini si priority. Priority ya kwanza ni riziki. Nguo huya baadaye, makao huya baadaye. Sababu nguo ni yale waweza kuhitaji mwaka ukanunua nguo mara moja, miezi 6 ukanunua nguo mara moja, lakini chakula wahitaji kila leo mara kadhaa. Sasa chakula sio tu cha haramu kinaoathiri kwenye mwili wa mwanadamu, mpaka pesa zilizopatikana kwa haramu zina athari zikinunuliwa chakula, kikaliwa chakula kilichonunuliwa kwa pesa za haramu, chakula pia kile kina athari katika maisha ya Muislamu. Hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akinena, arrajulu yutilu safara, utampata mtu amekuwa na safari ndefu. Ash'atha aghbara, hizi ni kinaya, yani henda mbio, mavumbi, udengene, utetene, yani mtu uko busy.
Yamuddu yadaihi ila samaa, henda mbio kutafuta dunia, kisha akainuka akaketi na msikitini, akainua mikono yake kuwekeza mbinguni, yani kinaya ani dua, yani akamuomba Mwenyezi Mungu. Akamwambiaje? Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Akawamwita Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipa kadhaa, ya Rabbi nipa kadhaa, ya Rabbi nifanyia kadhaa. Kisha Mtume asema wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalika. Chakula chake ni cha haramu, mai yalokunywa ya haramu, vazi alilovaa la haramu, amelishwa kutoka mtoto haramu, wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalika. Itafanya kazi gani dua hiyo? Bwana Mtume asema itafanya kazi gani dua hiyo? Mkete wa muomba Mwenyezi Mungu, nguvu zinazotumika kumwombea Mwenyezi Mungu zimetengenezwa kwa chakula cha haramu. Vazi ulilovaa limenunuliwa kwa pesa za nini? Za haramu. Mai unayokunwa yalipwa kwa pesa za nini? Za haramu. Fa anna yustajabu lah. Angalia athari kubwa hii. Katika maulamai wakubwa wa zamani katika karni kiasi kukosea ya 4 ya 5, kuna wanazuoni wawili katika wanazuoni wa madhhabi ya Imami, mmoja mkuliwa Said Murtadha na mmoja mkuliwa Ash-Sharifu Radhi. Ni ndugu hawa, Murtadha na Radhi. Said Murtadha ni katika wanafukaha wakubwa, ana zitabu za fiqh za tegemewa. Sharifu Radhi mbali na ilmu yake alikuwa ni adib, mwana literature mkubwa, ana diwani kubwa ya mashairi na ndio alokusanya khutba zinaoitwa kwenye kitabu cha Nahjil Balagha. Nahjil Balagha alozikusanya zile khutba za Imam Ali ni mwanachuoni aitwa Asharifu Ar-Radhi. Sharifu Ar-Radhi na Said Murtadha ni ndugu, na walikuwa ni katika fakhri ya wakati ule kwa ilmu. Alikwenda kuulizwa mamao, kitu gani ulichowafanyia hawa vijana mpaka wakawa bright namna hii yao? Sikilizani vizuri sana jamani, ni wazazi na mimi mmoja wenu. Alinena, sio tu nilikuwa nikifanya bidii kisiingie kitu ambacho si cha halali kwenye matumbo yangu wakati wa kuwasondesha. Sio siwape wao, kisiingie kwenye tumbo langu kitu ambacho si cha halali wakati maziwa yatatengenezeka ya kuwasondesha hawa yatakuwa yameundika kwa haramu. Sio hilo tu, mpaka siku nilipokuwa niko kwenye ada yangu nilikuwa siwanyonyeshi. Alikiwazengelea nani? Radhia, murdhia, siku zile za ada yake, yani za hayuth, kwa sababu hako tahara, ilikuwa hawapi maziwa siku zile kwa sababu yeye hako tahara. Hizi zitu sisi twazidharau sana. Na elimu leo ikiwa pengine tulikuwa tukiambiwa na dini utaambiwa ustadhi mashekhe na nyinyi mmezidi sasa. Lakini sasa elimu pia sayansi imekuja kufanya nini? Yathibitisha athari hizi. Sio tu athari ya chakula cha haramu, hata aina tu ya chakula unachokula chaweza kusababisha ima mafanikio kwa kijana aliyoko matumboni ama unayemnyonyesha, ama chaweza kusababisha matatizo. Aina tu ya chakula. Sasa sote tuko under pressure ya maisha. Asilimia kubwa ya ulimwengu, hata wale matajiri, watu wote ni fukara. Hata tukisaidiana husaidiana tu, lakini hakuna timiza uchungu. Watu wengi kila mmoja huvuta hapa akivuta hapa. Hata wale muwaonao ufanya kazi maofisini ufanya nini, msibabaishwe na zile suti chama kimoya.
Na mara nyingine mimi hupenda kuambia, mara nyingine wewe ufanya kazi ya kulipwa yeo yeo ya kibarua, ukipiga total ya mwezi waweza kumshinda mwalimu ambao hutakiini suruali na shatu kama una asubuhi enda skuli. So kumpata mwalimu enda skuli, akirudi ulipwa shilingi 10,000 shekhe kwa mwezi, ulipo shilingi 12,000 kwa mwezi. Wewe pengine uko kwenye kibarua kwa siku ni fundi, walipo shilingi 700, ukizifanyia hisabu 700 kwa mwezi kila siku ni ngapi? Ni 20,000 na kitu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Wajua calculation ni muhimu mara nyingine. Ile za kwanza mwisho wa mwezi huzipata kwa pamoja tu ile 10,000, lakini akizigawanya kwa kila siku 300 na kitu, sio? Kuna watu waweza kufanya kazi kwa siku, nyinyi wana udharau. Mtu leo ni plumber, mtu leo ni afanya kazi ya wiring, mtu leo atengeneza madishi, mtu leo atengeneza simu. Nyinyi mwadharau hizi kazi. Aweza kwa siku atengeneza 1500, 2000 kwa siku. Kwa mwezi ni shilingi 60,000. Ni mshahara gani mtu alipo shilingi 60,000 ofisini? Lakini sisi hatuzitia akilini hizi kazi, twaziata zapita mbele ya mato yetu. Turudi kwenye mada. Tuko kwenye presha ya maisha sute. Mahala pa kwanza anapotutezea shetani, aya yataka kutuambia katika siaki yake ni katika matumo yenu, katika biashara zenu, katika kazi zenu. Chunga sana na kufuata khutuwati shaitani. Usikubali kujihalalishia kitu kwa sababu uko kwenye presha fulani ya kimaisha. Kana sawa, sitakuwa ndio ile nikiwaambia yuzi, kuna stage tatu za wizi, sio? Kuna kutwaa, kuna na kujepa, kuna na nini? Kuna na kuzoa. Sa mara nyingi waonekanao ni hawa wakuzoa, kama jamaa walivyowazoa wa Imarati yuzi, ile nkuzoa ile ile sikujepa ile. Milioni mia ngapi zile zimekwenda? 400, 400 million wamezolewa jamaa, ile nkuzoa. Kisha utakuwa na kujepa, kisha huyu anakutwa. Leo utakuta twadharau sisi. Na kuna mambo madogo madogo ya maasi hatuyaoni. Mtu umemwandika kazi yao, kampuni imekuandika kazi, umesign agreement. Agreement unayoisaini katika kazi yataka muelewane jamanini. Katika Uislamu ile ina kaida ile ishakuwa sheria katika Uislamu. Bora tu ndani kusiwe na kifungu chochote cha haramu. Hakuna kifungu lazima uzanye tembo, ha. Lakini agreement mmeandikana, saa 2 utaingia kazini, saa 11 utafanya nini? Utatoka kazini. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa, ama na Jumamosi ni half day. Zile zifungu zote zilizoelezwa pale, ukaweka saini yako wewe na bosi alokuandika kazi, ile ishakuwa ni sharia ya kuhukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna hadithi yanena almu'minuna inda shurutihim. Hii ni qaida ya kifiqhi kwa wanazuoni. Almu'minuna inda shurutihim, waumini wako kwenye sharuti zao, yani wakishakuwekeana sharuti wakakubaliana, zishapita hizo. Kwa hivyo wewe umesainiana na yeye kazini, utaingia saa 2, uenda saa 2 na robo, uenda saa 2 na nusu. Maasia yale mara nyingi sisi watu hatuyaoni wala hatuyahesabu, na tutakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesaini wewe, umekubaliana agreement, kazi ni hii. Wewe kuna simu ndani ya ofisi ya kazi, umefungiwa simu ya kufanyia kazi ndani ya ofisi, ya kupigia simu za kuhusu kazi. Umeketi kwenye meza, umeona wata nimpigie mke wangu, wata sijui nimpigie mpendi wangu. Umeanza kuzungumza na simu ambazo hazihusiani na kazi, ni haramu. Si makubaliano yako na tajiri kukuwekea simu kuzungumza mambo yako personal. Na ukaokezie mara nyingine utongozana na wanawake, umaliza dakika 20 30, wewe wazungumza kwa simu ya kampuni, kwa simu ya kaunti, kwa simu ya serikali. Zitalipwa hizi? Haramu. Zitu kama hizi hatuzioni. Hizi ni katika khutuwati shaitani.
Ziko katika mapato yetu, katika jinsi ya kupata, na mifano ni mingi sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweta katika siyaki hii, atuambia katika neno lake, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kulani katika zilioko katika ardhi ambao ni halali na ni zizuri, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na katika kutafuta halali yenu chungani sana musiingizwe katika hatua za nani? Za shaitani. Punguza mizani katika hatua za shaitani. Umepoa mzigo kuupeka nyumbani, umepoa mtanga wa watu shehena, mara punda mmoja amekoneshwa katika khutuwati shaitani. Kisha na jamaa kutengenezea fatwa, wana fatwa zao kwamba wao wanazo watoe wasaidii watu, shekhe wewe umekonesha huko, khutuwati shaitani. Mtu amekupa kazi, mmekubaliana upatacho umpekee, wewe kisikilia saa 10, kama ulipata 1000 mwambie mmepata 500. 500 umeizika, ni katika khutuwati shaitan. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ibn Taymiyyah katika aya hii ana nukta muhimu sana ameishiria na baadhi ya maulama wengine. Anena Mungu hakutosheka kutuambia halalan, tosha ilikuwa neno la halalan. Ametuambia kulu mimma fil ardhi halalan, akaongeza na neno nini? Tayyiba. Haitoshi tu kitu kuwa ni halali, si kila halali hufanywa. Ndio watu wengine wakitaka kukukabili jambo, nyinyi si uhalalisha, mbona wewe ufanye? Si kila halali hufanywa. Mimi nitakwambia mfano sasa hivi kwa Imam Shafi'i, kulingana na fiqhi yake, mtu lau atazini apate kijana wa kike mwanaharamu ambaye akazaliwa nje ya ndoa, leo atankuliwa ni binti yake, kibiology ni binti yake, lakini kisharia si binti yake. Imam Shafi asema, je, afaa kumuoa binti ule? Anena yeye afaa kumuoa, ni halali kumuoa. Nani afanyao mambo haya? Si kila halali hufanywa. Ndio hapa Ibn Taymiyyah anena haitoshi kitu kuwa ni nini? Ni halali, engeza kiwe na nini? Tayyiba. Pole, sitaki kuzungumza mambo ya kukirihisha, lakini ni mifano ya kifikihi. Sasa yao mathalan, keni la mai halitimu kuri wala kulataini, yani halijafika kwenye ile hali ya kwamba halinajisiki, sawa. Keni la mai lita 20, kijana kakojoa pambizoni, kukatatukia, sio alikojolea ndani, katatuka tu kitone kwa mbali, pap, kikaingia kwenye yale mai. Yamenajisika mai hayakunajisika? Yamenajisika. Hufaa kutawadhia? Haifai. Hufaa kuogea janaba? Huwezi. Hufaa kunwa? Huwezi kunwa. Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichonajisika ni haramu kula na kunwa. Tumekatazwa kula najisi sisi. Na ni kitone kimetatukia, pengine hata ukayapeka labu hospitali ikaangaliwa hayaonekani. Haya, mfano mwingine, mtu pale pale alikuwa una mafua ametoa kamasi, hakutolea ndani ya yale mai, kando tu ikatatukia kwenye mai, yamenajisika yale mai? Hakunajisika, kwa sababu katika sharia kamasi si nini? Si najisi. Mate si najisi. Au mtu alitupa mate papo yakatatukia yakaingia kwenye lekeni, waweza kutawadhia ama huwezi? Waweza. Waweza kuogea ama huwezi? Waweza kisharia. Waweza kuyanwa ama huwezi? Utakunwa. Ni halalan lakini laisa tayyiban. Tupo vizuri sana. Ni halalan lakini laisa tayyiban. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akatuambia kulu mimma razaqnakum, kulu mimma fil ardhi halalan, engeza na kiwango cha pili tayyiba. Yasiwe ni halali tu, yawe na ni mazuri. Yani tayyibu una an-nafsu taqbal, Nafsi ya mwanadamu haikikisiki. Nani alonena makuti ni haramu kula? Huko mtu alonena makuti ya mnazi ni haramu kula? Mshawaiona mboga ya makuti? Diri na challenge hai mwanachuoni yote anaambia kuna fatwa tumekatazwa kula makuti. Hatujakatazwa kula makuti ya mnazi. Kila kiloko kwenye mnazi tuweza kula. Hatuandeni kupika mboga ya makuti. Si kila kilicho halali hufanywa jamanini. Si kila kilicho halali hufanywa nini? Huliwa. Pia hutauliwa na zilinganazo na ubinadamu wako. Zingine huliwa wakati wa ndala buda. Kama ungiapo chaka ndio kufunguliwa. Kwa hivyo moja katika mawanda anayoteza Ibilisi, ndugu zangu, na katika khutuwati anazotutukua Ibilisi, hatua ya kwanza ni tumbo lako. Hakikisha kwenye tumbo lako utatia nini, kisiwe ni kichombo cha kumtumikia shetani. Sehemu nyingine katika siyaki ya aya Mwenyezi Mungu amezungumza masala mengi, lakini tuweza kuyafupisha kwa tupu. Katika Suratu Nur amezungumza masala ya kuangalia, kufunga mato, hijabu, kutangamana, nini, yani mambo yote yanayohusiana na masala ya kiseksi. Na hiki ndio chombo cha pili hatari katika mazingira shetani anaotumia khutuwati zake. Ndio Mwenyezi Mungu akataka kutunabahisha, akatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitani, kwanza fi batnikum, katika tumbo lenu, pili fi farjikum, katika tupu yenu. Na ndio katika sifa ya Waislamu waumini waliosifiwa katika Suratul Mu'minuna, Mwenyezi Mungu aliponena qad aflahal, moja katika sifa zao nena walladhina hum lifurujihim hafidhun. Hapa ndipo mahala anapoteza Ibilisi katika shahawati. Na ndio nikanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuya kutaka kupambana na Ibilisi, akayafunga mazingira ya seksi yote. Hakuya moja kwa moja kwenye masala ya zinaa, kuna mukaddimat. Sijui kitabu kama kimefasiriwa kwa Kizungu, jaribuni mukitafute, lakini kuna kijitabu kimoja kitoto kimeandikwa kitambo sana, si kitambo kitambo, yani kama miaka 30, 40, 50 nyuma, kabla ya thaura ya Irani. Alokiandika kitabu hiki ni Shahid Mutahari. Kitabu chenyewe chaitwa Mas'alatul Hijab. Mas'alatul Hijab, kijitabu kitoto, kwa Kiarabu kiko, kwa Kifursi kiko, na hakika kiasi kikubwa kwa Kiingereza pia kiko. Wale wawezao kusoma Kiarabu wakitafuta na Kiingereza waweza kutafuta kitabu cha Hijab, mwandishi ni Murtadha Mutahari au Shahid Mutahari. Katika kitabu mimi kwa maoni yangu nilopata majibu ya kunishibisha ya masala ya hijab ni kitabu hiki. Wakati alipokuwa ataka kusema kwa nini Uislamu uweke hijabu na kwa nini umnyanyase mwanamke kiasi hiki, kwa nini? Shahid Mutahari katika kitabu chake hiki yasema hilo suala makosa, na mjadala wowote uandao kwa suala makosa utafikia kwenye natija za makosa, na hiyo inaitwa methodology. Sasa ehe, suala liande vipi? Asema suala lisiande kwa nini hijabu, wala suala lisiande kwa nini mwanamume ni maondo na kitovu, kwa nini mwanamke ni mwili mzima. Yote hayo ni makosa. Tuande wape? Shahid Mutahari asema suala tuande hivi, seksi ifanywe vipi? Sema suala la hijabu likianda hapo tutakubaliana sote, hata wao watakuya kwenye hijabu, wale wapingao hijabu. Tuanze hivi, seksi katika jamii yetu ifanywe vipi? Moya katika majibu mawili. Moya, firi kama wanyama. Hata wao wapingao hijabu hawakubali mambo haya, ampatao mwende kama punda kama ng'ombe, watakwambia si binadamu.
Hiyo itakuwa ni raping, hiyo itakuwa ni kadhaa, kwa sababu sasa la iwe na mipango, isifanywe ovyo. Ha? Hata ule avao miniskirt pia amevaa nini? Amevaa hijabu kwa mtazamo wa Shahid Mutahari. Hata yule alovaa miniskirt na ile wanguluye top cha yu kikawa wazi huku, pia bado uvae hijabu, kwa sababu tukiwa tunataka sisi tuondoshe hijabu, yani kutembewe kama siku tulozaliwa. Kwa hivyo yeye ikubali hijabu, na hata ketipo mbele za watu amevaa kimini skirt, lakini mara utamuona ukifanya nini? Ukivuta vuta. Sasa ukivutiani hata tuone hamu ya wataamali wewe. Mara nyingi wale wanawake wapendao kuvaa zile zimini skirt, si wao wamevaa zile kuonesha hayo mali yao, kisha mbona utawaona mara kwa mara hushika akivuta huku, huvutia nini wewe? Zibate biashara ni iliyo wazi Sheikh. Si jamaa hukwambia yao pale anaposhika kuvuta vuta pale ni natural ya ubinadamu wake, yamwambia hapa hapa fai kuonekana. Hiyo ndo hijabu. Sasa Sheikh Mutahari asema mjadala hauko kwenye avae hijabu ama asivae hijabu, mjadala uko mbapi paka wapi pazibwe. Tuandeni hapo mjadala. Sasa hizi ahkami zote za hijabu, na musiangalie kwa shahwa, musitangamane, zizi zote za lenga kwamba tendo la seksi lifanyike katika mazingira yake ya kiafya, katika mazingira yake ya kisheria. Na hapo ndipo anapoteza shetani. Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Tatu pa mwisho katika siyaki, nimewambia na nazienda spidi kwa sababu wakati haunitoshi tena, ni masala ya udkhulu fi silmi kafa. Hii ndio aya mzito katika aya za khutuwati shaitani. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ma maana udkhulu fi silmi kafa? Yeo Waislamu, sizungumza sio kwa Waislamu, sote twaukubali Uislamu, sote twaufuata Uislamu, lakini hawa ya nafsi na tashwishi za Ibilisi ameweza kupenyeza kati yetu kuyatoa mambo kwenye Uislamu, sio kuukhalifu Uislamu, kuyatoa. Wajua, mara nyingine ukikitunda kitu pale pale kiko sandukuni utaambiwa umejepa, lakini ukikitoa sandukuni mwanzo ukakiweka kando, kisha ukaenda ukakitukua utaambiwa hukujepa. Ndio ile kiswa cha sabti alitolea Ustadh Suleiman juzi hapo. Wale walikatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi, wasiende baharini kufanya nini? Kuvua samaki. Ni mtihani Mungu aliwapa. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi, Juma free kuvua, isipokuwa Jumamosi hakuna ruhusa ya kuvua samaki. Kisha na katika mtihani Mungu akaifanya Jumamosi samaki huwa wingi, hurukaruka, yaweza kuwashika kwa mikono, hautaki hata mshipi, huyaa tele samaki siku ile. Wajamaa upita mate huwatoka. Jumapili na Jumatatu na Jumanne huwa wa kuzengea. Mayahudi wakaketi, hizi ni fikra za Kiyahudi sasa hizi dili hizi mpaka Mayahudi. Mayahudi wakaketi wakaangalia, tukienda kuvua tutakuwa tumemwasi Mwenyezi Mungu, tukiketi tukitovua tumeumia. Sasa wakafukua mtaro, wakafukua kama mkondo vile, ha? Wakautoa yale maji ya kiaa hutawanyika, sio? Yakaingia kwenye ule mkondo. Wale samaki kwa sababu mingi hufuata ule mkondo, kisha wao hutawanya mtanga kule wakaziba. Hatukuvua sisi bana. Amevua huyo? Hayavua, hayatia mshipi wala hakutia neti wala hakutunda siku ile. Wakawa wakishakuwafungiza wale samaki watarudi tena siku ya Jumapili.
Wapata pale, sijui mmenielewa jamanini. Huwafungulia mkondo mkubwa, wakangia le mai yakajaa na samaki ungia, samaki ungia. Wao hawatii mshipi wa nini, wao wakezia siku ya Jumamosi, astaghfirullah, sio wote mashahada ya Ramadhani. Hufunga wao, wameambiwa wasivue. Kisha wakisha kuya huku hufanya nini pale? Uziba. Kuziba nkuvua, sikuvua. Basi wakawawata siku ya Jumapili wakaiamkia, wakaenda wakaitolea samaki. Ndio wale Mwenyezi Mungu akawaitia adhabu. Alikuwa akitumalizia kiswa hiko Sheikh Suleiman akamwambia kunu qiradatan khasiin. Wale ndio wale walibadilishwa wakafanywa mayonda manyani hapo kutazama. Sasa hizi tili ziko yeo pia, utakuta yeo riba ni haramu kwenye Uislamu. Riba ni nini? Ni haramu. Tutaihepa vipi? Mara utengenezwa fatwa za sampuli hizo mara nyingine za mkono. Ikawa hatukwenda kutukua Jumamosi, tumetukua juma ngapi? Jumapili. Hatari. Mara saa nyingine ukapangiwa mambo, hakuna kitu waweza kufanya tu. Si umevaa gloves? Si umeambiwa usimdare mdare kwa mkono kwa mkono, usishike tupu yake kwa mkono, lakini ukivaa gloves haikudarani. Mara hatari hizi zinaoitwa alhiyalu shar'iyya, khila za kisheria za kuzikwepa hukumu za nini? Za kisheria. Hatari ni katika khutuwati ash-shaytan. Sasa udkhulu fi silmi kafa, Mwenyezi Mungu ataka kutuambia musije mukabanika kama leo bana, hatutaki dini kwenye siasa. Sikia watu wengi, na minal asaf maneno haya yalikinenwa na watu wasiokuwa Waislamu. Sasa yao wanasiasa wengi sasa wakisha kuingia kwenye siasa, kwa sababu huwa hawataki tena kuambiwa. Maradhi makubwa ya mwanasiasa ni haya. Wakati akiwa hayakipata kile kiti, yeye huwa yeye mdomo wake mrefu kuwakosoa kila aliyoko kwenye utawala. Siku akiketia yeye kiti hataki kukosolewa kabisa, na ukimkosoa sasa huwa nawe nyinyi bwana, angaliani mambo ya msikitini bwana huko, siete dini kwenye siasa. Nani alikwambia usiete dini kwenye siasa? Ni nani alokuambia hii dini ya Kiislamu hapa ipo hapa haipo? Hii ni mantiki ya Kiyahudi, yu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Wengine wakiingia kwenye mambo ya kiuchumi hivyo hivyo, hataki kutiliwa Uislamu. Wengine wakiingia kwenye mambo ya kimitezo, hata mpira, Uislamu huko una adabu zake, una kanuni zake. Kenda yao wewe ukaambia watu bwana, mimi yao ni yao kuwaelezea darsa kule watu mpirani la sharia za Kiislamu katika kuteza mpira. Ah, shaka bwana, mtufanyia pamba roho ni msikiti sasa wewe. Tasikia jamaa kuambia namna hiyo. Bwana peka msikitini huko bwana. Hizi lugha tutataka tutahadhari nazo wewe. Ukienda ukazungumza na watu mahali wakizee barazani ukaanza kuwapa mawaidha, utakwambia ustadh bwana, haya mambo peka wapi? Peka msikitini bwana. Yaani Uislamu ni wa wapi? Wa msikitini. Hizo ni katika khutuwati shaitani. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate hatua za shaitani. Mwisho Mungu atumalizia atuambia innahu lakum aduwwun mubin. Katika aya nyingine atuambia innahu ya'muru bil fahshai wal munkar, atawafikisha kwenye uovu na uchafu, atawafikisha kwenye jahannam, yeye ni adui yenu. Mpaka hapa nitatosheka. Imebakia kujibu suala moja kwa dakika 5 tulizobaki nazo ambalo niliuliza. Jini haonekani, Ibilisi katika majini haonekani, napenda kufahamika kwa umbile aliloumbwa na Mwenyezi Mungu. Masala ameibadilisha, amekuwa ng'ombe, amekuwa punda, amekuwa nini, tunaweza tukamuona. Lakini Ibilisi kwa maumbile yake mwanadamu hawezi kumuona kama jini. Sasa ikiwa Ibilisi hatuwezi kumuona, Tutazionaje hatua zake? Pia hatuwezi kuziona hatua zake. Ikiwa hatuwezi kuziona hatua zake, kaifa yasihu nahi an shay'in, itasihi vipi kukatazwa kitu ambacho hatukioni kamwe mpaka tukifuate? Sisi tumeelewana vizuri sana. Kama ilikuwa twaweza kuzifuata, ni kwamba tuliziona tukaweza kuzifuata, hapo ndio tuwe tukatazwe. Lakini hata tukataka kuzifuata hatuzioni kamwe. Ni kama wanavyotuambia ni saliba bintifai almawdhu, hakuna kamwe kitu hiko. Kama kumwambia mtu usile ngoloko. Shekhe, ngoloko huko hako kamwe ngoloko, mpaka uniziwie mimi kufanya nini? Nisile. Ni imagination tu, ni kitu kimetengenezwa na watu wakitisha vijana masende makokoni, wakiambiwa kuna nani, kuna ngoloko. Vipi Mwenyezi Mungu atatukataza kufuata hatua za shetani hali hatuwezi kamwe kuziona hizo hatua za shetani? Naam, shetani haonekani na hatua zake hazionekani, na wala si mambo ya kimaterial kwamba tutakwenda kustadi tuone hizi hatua za shetani, hizi si hatua za shetani. Wasiwasi pia wa shetani huoni wewe. Anapokuja kukufanyia wasiwasi shetani huoni. Na hapa ndipo mtihani. Mtihani mkubwa uko hapa ndugu zangu. Wakati hauniruhusu kupanua sana. Katika zita, katika mtihani aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia, ni ametuwekea adui hatuwezi kumuona na mbinu zake haziko wazi. Ni mpaka na wewe, nisikilizani uzuri, ni mpaka na wewe uamshe network zako za kushika zitu ambazo si material, uweze kuziona zitu kama hizi. Kama vile shetani humuoni, mbinu zake huzioni, wewe pia una akili huioni. Ama umeiona akili yako? Amri za akili inayokuamrisha umeziona? Uzioni. Ono ni ulimwengu ambao sio kimaterial. Zita ziko baina ya akili, si mwili wako. Zita ziko baina ya akili yako na nani? Na Ibilisi. Sasa nani network yake itakuwa na nguvu? Haya nitakuya kukujibu wakati wa vipi tutajilinda na shetani. Wakati unapoingia kwenye hizi khutuwati shetani, huwezi kutumia mato yako na masikio yako na mikono yako kujijua kwamba mimi nimeingia katika khutuwati shetani ama sikuingia. Utatumia akili yako, dhamiri yako, fitra yako. Hizi zombo zikiwa very strong, utaziona khutuwati shetani, lakini huzioni kwa mato, utazihisi kwa akili yako. Ndio wale katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia kuna watu wakifanya madhambi pale pale hufanya nini? Hukumbuka, wakanena, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wakatubia. Ule ni kwamba network yake bado iko strong. Pale pale tu mujarrad wa kufanya, hata kama amefanya ile jambo amemaliza, utamuona dhamiri yake amwambia wewe umekosa, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Pale pale amwambia udu ila Allah. Kile kiswa tulotolewa hapa, ule bwana alopiga ondo kwa ule binti, ana binti ampenda, mtongoza kila siku hampati, iko kwenye Riyadhus Salihina. Kuna siku ule binti akatokewa na matatizo ya kimaisha, ikabidi aende kwa ule kuhitaji. Ule alipokwenda akaona nafasi ya kuteka advantage, akamwambia nitakusaidia kile utakacho, lakini unikubalie nitakalo. Binti kwa presha ya maisha akakubali. Wakaenda mahala faragha, akaketi maketo ya kufanya kile kitendo. Alipokuwa amepiga ondo ataka kumuingia, ule ilimtoka katika ulimi wake. Ule binti akamwambia ittaqillah. Ile ittaqillah iligonga moyo kwa moyo kwenye moyo wake. Ule bwana pale pale aliinuka akasimama. Huyu network yake bado iko sawa. Neno lile lile ittaqillah, wewe waweza kumpata mtu uketizie hulewa, waweza kumpata mtu uketizie kufanya madhambi, ukamwambia ittaqillah, kwenda zenu huko, huyo kufa, shetani network zimekufa. Hana ndia kuziona khutuwati shetani.
Na hapa taka tuwe na hadhari sana jamanini, haya majibu tunayo jibizana. Mtu amekukataza kosa, hata kama yeye una mia kushinda yako, alal aqal mwambie wewe hustahiki kuniambia mimi maneno haya. Lakini kuna baadhi ya lugha za kutupa huwa zamaanisha wewe sio humkosoi yule anayekwambia, wamgonga paka Mungu, yaweza kukutoa paka katika dini. Sasa hapa ndipo mahala nitakuya kufafafanua insha Allahu Taala katika kipande cha mwisho cha kaifa nasta'idhu minash shaitani rajim, vipi tutajilinda na shetani. Kesho insha Allahu Taala, Mungu akitupa uhai na uzima, mada ya kabla ya mwisho ni sifa za ibilisi na majeshi yao, majeshi yake wakoje. Hii ni mada nayo itachukua siku mbili tatu, kisha tumalize ya mwisho ya vipi tutajilinda na ibilisi. Na wakati wa kujibu vipi tutajilinda na ibilisi, kuna suala nayo huwa la wakera watu wengi, nitalitia pia hapa ndani tulijibu, kwa nini naye huyu ibilisi akaumbwa na akiwa amekuja kufanya nini? Kutupoteza, kwamba tumesababishiwa tupotee sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.